Ninajua Bwana Yesu asifiwe, lakini una kitu ambacho kinafanya kimdondoshe mtu. Sawa, una kitu unachofanya kimfanye mtu kimtie mawenge.
Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Tiki TV, mwendelezo wa habari, matukio pamoja na mikasa. Leo katika exclusive interview tupo na Taz Genius, anajiita mfalme wa dawa. Kilichofanya tumtafute na tuje kuzungumza naye ni kuhusiana na maswala ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata masuala yake binafsi. Kubwa zaidi ni hili la msanii wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert, ambaye hivi karibuni tumeona amechoma moto gari aliyopewa zawadi na mtumishi wa Mungu. Tumesikia watu wengi wakizungumza katika upande wa masuala hayo ya kile ambacho yeye alidai kwamba aliipokea gari ile kutoka katika madhabahu ambayo haikuwa sahihi, wengine wakidai kuwa ilikuwa kama imetumika kuiba nyota yake, na baada ya kuipokea gari ile akawa hasikiki tena katika ramani ya muziki wa Injili aliyokuwa akiufanya, na hata kazi alizokuwa akizitoa zilikuwa hazipati watu wengi. Tumesikia mengi kuhusu nyota. Sasa leo tupo na mganga wa kienyeji, mtaalamu wa tiba asili, kujua haya mambo pia kwa upande wa asili yakoje. Tumeyasikia kiimani. Kabla ya kusikia kutoka kwake, niwakumbushe tu kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi. Katika maisha hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo, anaitwa Taz Genius kama nilivyokutambulisha. Habari?
Habari, salama kabisa.
Hongera kwa majukumu.
Asante sana.
Taz Genius, kwa majina halisi watu waweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Taz Richard Nonya.
Genius ilitoka wapi?
Genius kutokana na akili nyingi na vitu ninavyovifanya nikapewa jina la Genius na inabidi nilipokee kwa sababu mimi ndiye mfalme wa dawa ambaye nimefanya watu wanaonyesha dawa watake wastake. So unajua mganga wa kwanza kuonyesha dawa na mkumbo ukaja kwa wingi. Hii iko wazi, waandishi wa habari mnajua bwana.
Na unafikiri kwa nini sasa baada ya wewe kuanza kuonesha na wengine wakaanza kuonesha pia, na hapo awali ilikuwa sivyo ilivyokuwa?
Hapo awali watu walikuwa wanataka mpaka wawatafute watu ndio wafanikiwe majambo yao. Lakini mimi nikaja kutoa hiyo kitu kwamba unaweza ukajitibia ukiwa nyumbani, unaweza ukajitibia kokote ulipo kupitia mitishamba au kupitia wanyama, na inawezekana.
Baada ya kuonesha hivyo na watu wengine wakaanza hivyo, pengine Huu mwitikio unatokana na nini sasa?
Mwitikio umekuwa mkubwa. Mwitikio unatokana kwa sababu wana raia au binadamu. Unapomwonyesha kitu anafanikiwa, utapata rasilimali watu. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wananielewa, watu wengi wakawa wanafanikiwa. Kila mtu binadamu ameumbwa anapenda vitu vizuri. Wakaona bana, kumbe huku ndio kunafaa. Kwao wakaja njia yangu. Na mimi nikiwa kama mfalme wa dawa na furahi ili mradi watu wapone.
Kwa maana hiyo unataka kutuambia wengine walioanza kuonesha dawa waliona kwamba wewe unapata watu wengi ambao unawatibia au inakuwaje?
Napata watu wengi na alhamdulillah, kama unavyojua, unajua usiposema ukweli hata Mwenyezi Mungu pia huwa anakupiga fimbo. Nimepata watu na uaminifu ni utajiri, na wale watu ninaowapata ina maana wanafanikiwa majambo yao na mimi napata maendeleo makubwa. Kabisa.
Mpaka mengine akakuingiza katika matatizo.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema binadamu anawapenda huwapa mitihani ili wavuke daraja. Sasa ile mitihani niliyopata mimi ni daraja kubwa. Sasa hivi nafanya mambo makubwa, na ndio maana unaona sasa hivi mpaka nchi za nje naambiwa, na muda si mrefu nitaenda BBC London. Sijui ndio Uingereza kule, nikaojiwe muda si mrefu.
I see.
Kwa sababu yani sio kwamba tunaongea, yani ni vitu viko wazi, baadaye watajua tu raia. Kwa sababu mpaka wazungu wenyewe wanatambua kuna mtu anaonyesha tu dawa kimasiala masiala na simu yake ya shilingi 200 alafu watu wanapona. Sasa kwa hiyo tayari Mwenyezi Mungu kaishapanga hii kalama, siwezi kuikataa.
Hongera sana.
Asante.
Kilichotuleta hapa sio hayo, ni hili la bwana Goodluck Gozbert ambaye nadhani utakuwa umekutana na hiyo picha kwa sababu ni mtu pia wa mitandaoni humo.
Nilisikia.
Ulisikia au uliiona?
Nilisikia na niliona.
Ulipoona uliona kitu gani na ulifikiri kitu gani baada ya kuona?
Yule ni kwamba alikosa watu wa kumshauri, ambaye hata waliomshauri hana akili. Mimi ni mganga, ninajua protocol zote za mambo ya nguvu za giza. Ninajua Bwana Yesu asifiwe, lakini una kitu ambacho kinafanya kimdondoshe mtu, sawa? Una kitu unachofanya kimfanye mtu kimtie mawenge. Umeelewa? Kwa hiyo yule alikosa washauri. Labda nikwambie Joe Devi amewasaidia watu wangapi? Kawasaidia watu wangapi? Bado wanasikika. Kwa yule ma stress ya maisha na kuchoma gari, hata yule aliyempa gari, hata kama atasema nimekusamee moyoni, yule ni binadamu na ni mtu wa dini, yuko upande wa dini, anaambiwa asamee mara 70, lakini kimoyoni reality kumwenye moyo, kwa sababu yule ni binadamu sio malaika, kile kitu lazima kitakuwa kibaya kwake, hawezi kukifurahia.
Sasa mambo ambayo ningependa tuyafahamu kwa siku ya leo, kwanza nyota ni nini?
Nyota ni vitu ambavyo umezaliwa navyo, bahati, au kwa lugha nyingine ya kitaalamu ninaweza kuita jahadida. Jahadida ni mfumo ambao umezaliwa wewe wa kufungua mambo yako na mambo yako kuwa kumzeni. Kwa hiyo nyota ndio imebeba hivyo vitu vyote. Na ndio maana inaitwa nyota, yani kwamba nyota, mfano kama mimi, mambo yangu yanavyoenda vizuri au ninavyosikika vizuri, ina maana nyota yangu iko vizuri. Lakini mambo yako ukiona mengi yanaharibika, nyota yako aidha imechafuliwa, imeibiwa au imefukiwa. Kama sio makaburini, njia panda, au imetupwa kwenye mibuyu.
Ndio hivyo huwa inakuwa?
Ndivyo inavyokuwa.
Sasa kwenye swala hili la nyota kuibiwa, nyota inaweza kuibiwa kwa njia gani? Inaweza pia kuchafuliwa kwa njia gani? Kufukiwa na vitu vingine hivyo ambavyo umevitaja.
Nyota inafukiwa kiurahisi na inaibiwa kiurahisi kwa tokana na mtu akienda kuchungulia akajua bana nyota ya huyu bwana wa Tiki TV iko kumzeni na iko juu. Anaichukua ile nyota anaitumia katika mambo yake kupitia nguvu za nguvu ya giza. Sawa? Au anasema kwa lugha nyingine anakuroga. Ili mradi ushuke, mambo yako yataharibika, kwake anapanda.
Hapo kaiba.
Hapo kaiba kachukua. Au mwingine aibi, anakukomoa tu, anaichafua au anakufikia kaburini nyota.
Kwa njia gani huwa inafanyika?
Sasa unataka elimu? Hiyo elimu ni ndefu. Ukitaka nifundishe nitawafundisha. Unataka nifundishe ndugu yangu?
Tufundishe kidogo.
Kumchafua nyota mtu ni simple sana.
Au tufundishe kumchafua, tufundishe mtu anapochafuliwa inakuwaje na anapaswa kufanya nini?
Mtu anapochafuliwa nyota, kitu cha kwanza, hata mambo yake yale aliyoyatarajia huwa yanaharibika ghafla. Pia anachukiwa na watu. Akiahidiwa jambo, anaweza akaidiwa, yule mtu akimpa kichogo, lile jambo yule mtu hata kurudi kumsaidia au kumpa kile kitu, mambo yake kiufupi yanakuwa ni mazito. Ukiona hivyo ujue nyota yako haiko kumzeni.
Na nyota huwa zinaibiwa kwa njia gani?
Nyota huwa zinaibiwa kwa njia nyingi sana. Kwa njia ya kukupa kitu, kwa njia ya mapenzi, kwa njia ya nguo.
Kwa njia ya nguo kivipi?
Kwa njia ya nguo. Mtu anachukua nyota yako kwa sababu nguo yako si tayari ina jasho lako. Njia zipo nyingi, kwa njia ya jina lako na la mama yako. Njia ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana, ni maelfu, hata kuzitaja zingine tutapoteza muda.
Umezungumza mojawapo ya njia ya kukupa kitu, na Goodluck tuliona alipewa kitu. Na unasema pengine alichokifanya pengine ilikuwa ni stress, lakini umeitaja njia hiyo ni mojawapo ya njia ya kuibiwa nyota. Tufafanulie.
Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Mimi ndiye mfalume wa dawa. Ukimwoji au ukioji, awe shehe, awe padri, awe mganga, awe nani, akisema Goodluck ile gari alivyopewa alikuwa kaibiwa nyota, huyo sio mganga, ni tapeli. Mimi lile tukio nilivyolisikia, na mimi ninapenda sana mauondo, nikaingia kwenye kioo nikachungulia, nikaona hakuna lolote. Nikaona hakuna lolote. Ni maneno tu, labda kakana wajinga wamemshauri ujinga au tu, unajua nikwambie, mtu unapokuwa na maendeleo hakuna anayependa, na ukifanikiwa kila mtu ataongea lake. Kwa hiyo mastresi na nyota yake kutokana iko katika mstatiri, haijapigwa kimparata, akaona labda ni gari. Na ukikuta na Waswahili na watu wenye roho mbaya huwa wana maneno ya kujiongeza, itakuwa gari.
Yule Jodevi ni tajiri, lazima ujue katika wachungaji na kuibia siri matajiri. Mimi nishafika Arusha kwa Jodevi, mimi nishai kufika. Ila sikutaka tu kujua. Sasa nilitaka nikajue zile nguvu ni zenyewe au zetu. Sawa. Sasa hiyo ni maisha ya mtu, sitaki kuliongelea. Jodevi ni tajiri. Alafu yule ana nyota gani?
Nani?
Huyo aliyechoma gari huyo. Ana nyota gani Jodevi ya kuchukua? Jodevi ana waumini wangapi? Basi Harmonize angechukua nyota ya Harmonize. Harmonize kwani umsikii? Wasanii wangapi wanaenda kulialia njaa? Chana mnaowajua nyie. Yule anawasaidia watu, ana moyo wa kutoa. Sasa ile kuchoma gari, sijui nyota, sijui kujiongeza, yule kakosea. Na mimi ninasema ninampa siku 5 aende akamwombe msamaha, apige goti, baba nilikosea, naomba unisamee. Bila hivyo hutomsikia tena kwenye ramani ya muziki wa Injili. Mimi nipo, nikisema nimesema. Mimi huwa ninajua ya mbele kwa sababu tayari nimejaliwa nguvu na kalama ya kuona mambo yasiyoonekana katika chini ya jua. Asipoenda kuomba msamaha, yule mzee wa Injili Jodevi akunjue mapema. Yule kwenye mziki utamsikia, na hapa katika siku hizi 2-3 anaweza akapata shida, ataandamwa na matatizo. Anachotakiwa akubali kakosea. Vile vitu angefanya hata kimya kimya, aende akamwombe msamaha, ndio nusura yake. Lakini kama atapuuzia, hakuna Mungu wa hivyo. Wewe Mungu anampa mtu kitu, Mungu hajai kumpa mtu hata pikipiki. Kuna mtu anamuomba mwaka wa 3, mtu anamuomba Mungu, Mungu nijalie nipate bodaboda hata niendeshe. Mungu anampa mtu, anamsaidia gari unachoma, ina maana umekufuru. Hakuna Mungu wa hivyo, sisi tunajua. Hamna Mungu anayependa ujinga. Huyo Mungu labda Mungu wake yeye.
Umezungumzia swala la kuingia kwenye kioo ulipoliona tukio. Hapo kwenye kioo umemaanisha kwamba
si nilitaka nipate uhakika kama wagonjwa wangu wanavyokuja, mimi sitaki unihadisie. Nikizumu kioo tu nakwambia.
Kwa maana ya kilingeni unamaanisha?
Kilingeni. Kwani wewe habari zangu una? Hemu labda uoje hata wagonjwa wanaotoka kwangu. Mimi sitaki uniambie uje uanze kunisimulia. Nikiingia kwenye kioo na zoom na kuambia 1 2 3. Kwa ile issue ya yule bwana, niliingia kwenye kioo niangalie haya maneno wanayosema ni kweli? Nikaangalia hamna kitu. Kaona upuuzi huu. Au labda tukapata washauri wajinga wajinga, wameamua tu kumponza. Maana ile wamemponza, anaenda kupotea kwenye mziki, hata atoe nyimbo amshirikishe malaika, hatosikika mpaka aende kuomba samahani. Mimi ndo nakuibia siri.
Ila mojawapo ya njia ulizozitaja za nyota kuibiwa ni kupokea au kupewa vitu. Naye alipewa gari na akapokea. Pengine waliomshauri walimshauri katika njia wanayoijua hata kama haikuwa kwa mlengo huo.
Sikiliza nikwambie. Tena naomba unisikilize kwa makini, sawa ndugu yangu? Mimi ninakwambiaje? Watu wanaibiwa nyota kwa staili hiyo, lakini yule kule pale hamna kitu. Yule ni maneno tu yamemwathiri kisaikolojia. Sisi tunajua kama ingekuwa nguvu za giza, kwani Jodevi mimi namjua? Ni baba yangu, ni rafiki yangu, tunafanya kazi yote. Si ni mchungaji, ni mtu wa dini. Yule si ana maisha yake, ana mambo yake. Angekuwa kaiba nyota, mimi ningemlipua. Mimi huwa ninapenda ukweli. Yule ni mjinga, ndio maana akachoma gari, vitu kama vile kajisababishia matatizo bila kumuomba samani yule mzee, kaisha.
Ila kuna moja kati ya mtu nilimuona akizungumzia swala lile kwamba kuchoma gari ni kafara alifanya Goodluck Gozbert. Kafanya kafara ya kutoa kwa sababu katika sheria za kupata na lazima utoe. Na wewe uliwahi kuzungumza kitu hicho, nakumbuka kuna siku ambayo tulikuwa tunazungumza na ulisema kupata lazima utoe. Au nimesahau?
Nikwambie kitu. Sisi au mimi ni mtaalamu wa vitu hivyo pase, hata ukiniamsha usingizini. Sawa? Mambo yale ni majini, huwa yanafanyika kwenye nyumba. Inaunguzwa nyumba, mtu anajenga gorofa lingine. Sawa? Yule hamna cha kutoa, nisikilize mimi. Yule hamna cha kafara, hamna cha nini, hakuna anachojua. Yule ni akili yake kajiresi na ushauri wake, kaona kapatia lakini kakosea. Kungekuwa kuna jambo lolote mimi ningekwambia. Hakuna chochote pale. Katafuta tu jina mjini, lakini jina linaenda kumwangusha katika maisha. Labda angesema hawezi kuihudumia hiyo gari kidogo, ningeona sawa, angewapelekea hata wakina Doto Magari wauze ile gari, angepata hata milioni 10. Ile hela si wewe usiutaki, unaona ni ya kafara ile milioni 10, chukua nenda kawape watoto yatima.
Kama kweli anajua hivyo, yule hamna kitu kiimani. Akitaka awe sawa, amfuate hata yule mzee kisirisiri. Baba, nilikosea, naomba unisamehe. Labda nilikengeuka. Hata kwenye maandiko ya Mwenyezi Mungu huyo baba atakuwa anaelewa kuna watu wanakengeuka, atamsamehe. Lakini akinyamaza, ukimsikia njoo niite mbwa, mimi sio mfalme tena wa dawa hapa Tanzania. Mimi ninajua vitu vinavyoendelea, vingine hatuwezi kuongea hapa. Yanayoendelea ni mazito nyuma ya pazia. Yani yule kajikaanga kwa mafuta yake na kuni zake, aende tu akamwombe msamaha, kitu kidogo tu, mzee nisamee. Ule mzee akiona kweli kaenda kuomba samaha, anakunjua nafsi, lakini hivyo hivyo utamsikia kwenye bomba na atapata shida. Nisikize mimi, niko hapa, utakuja tena kunioji.
Ni njia gani ambazo mtu anapaswa kuzitumia kulinda nyota yake isiibiwe?
Njia ya kwanza, lazima uwe na kinga, tena kinga kubwa. Matajiri huwa wanafanya kinga ya ngamia, kinga ya ng'ombe. Lakini kwa maskini unaweza ukafanya kinga ya miti inaitwa mfauongo, mpolololo, mbalala na mti mmoja unaitwa mbaazi na kivumbasi, ambao huo unasaidia sana, inakuwa ni kinga kubwa pia. Lakini pia ukipata na mbuzi ambaye ana mabaka meusi na meupe, huwa ni kinga nzuri sana. Hiyo inaondoka moja kwa moja. Hamna issue zaidi ya kinga baba.
Hiyo ni ili isiibiwe. Kama imeibiwa?
Kama imeibiwa, njia ziko nyingi za kurudisha. Unaweza ukachukua chumvi ya mawe, kitunguu swaumu, mdarasini, ukaoga ndani ya siku 7. Lakini ujue utakuwa unarudisha, inaibiwa tena, kwa sababu kama nyota kali. Ndio maana ukifanya hivyo inatakiwa upate kinga.
Sasa Goodluck, kama kweli ingekuwa kaibiwa, kuchoma kile ulichopewa ikiwa umeibiwa nyota, alafu kwa kupewa kitu, tuashumu ni kweli umeibiwa kwa kupewa kitu, nyota ikaibiwa, kwa sababu ni moja ya njia ulizozitaja. Kuchoma kile ulichopewa ikiwa hakijarudi kwa mwenyewe wala hujafanya chochote, umechoma tu kama vile ambavyo alivyotamka pale akachoma, inaweza kurudisha nyota iliyoibiwa?
Nisikilize bwana, huyu yule ni mtu mjinga. Mimi nilikuwa napenda hata anavyoimba, nishaona ni mtu mjinga. Bati na nyota vinahusiana nini? Lichuma lile linalotembea barabarani na nyota inahusiana nini? Wewe kweli katika akili ya Watanzania 100 1,000 mamilioni inakuingia akilini kweli?
Tusimuite mjinga, pengine ni mtu ambaye alikuwa hajui ambacho alikuwa anakifanya.
Washauri wake ni wajinga, basi sio yeye mjinga, akili zake ni za kijinga.
Bado hutaki kuepuka neno ujinga, pengine alikuwa hajui.
Nisikilize, ninaongea. Washauri wake akili zake ni za kijinga, yeye sio mjinga.
Anadai kwamba hajashauriwa na mtu, anasema Mungu aliongea naye na akamkataza kuendesha gari ile.
Mungu kaongea naye kakukataza kuendesha gari na hilo litoe sadaka au kaliuze, chukua pesa wapelekee watoto yatima. Huyo yeye ana Mungu wake, labda sio Mungu tunayemjua. Unajua Mungu sasa hivi kila mtu anasema Mungu, Mungu, Mungu kaongea na mimi, Mungu kaongea na mimi. Sio hivyo. Ukute yule zohari zilimshika, zohari za umaskini zikaamua kumdanganya yeye ni Mungu. Umesikia? Zohari za kimaskini zikikushika ni kama majini, linapanda linakwambia mimi ni jini mzuri, kumbe linakupotosha. Yule alishikwa na zohari ambalo lilimpanda katika kichwa, akaamini anaongea na Mungu, kumbe anaongea na umaskini wa kijini.
Yapo
hayo mambo mengi sana. Kwani hujawahi kuona mtu ana majini anaambiwa bana limetoka, akikaa mwezi anaambiwa tena ana jini, na jini lilisema bana nimetoka?
Hapo inakuwaje? Nimewahi kusikia
hayo mambo yapo. Kwa hiyo yule jini anajifanya yeye katoka au anajifanya ni jini mzuri, ili mradi kukupumbaza wewe, kukuharibia wewe maisha.
Katika pointi ulioitaja ya kwamba angetoa zawadi au angesaidia maskini, aliwahi kumsaidia rafiki yake katika moja ya maelezo aliyozungumza, na rafiki yake alipoondoka na gari, aliporudi anadai tena Mungu akamwambia tena, gari hii nimekukataza usiendeshe, lakini pia usimpe mtu yeyote aendeshe gari hii. Ndipo hapo lilipomjia wazo la kuichoma.
Sikiliza bana Tiki TV. Wewe ni muda mrefu huko kwenye industry na unaoji watu na unajua mtu anavyokuwa anaongea. Wewe kiakili ina kumake sense nimeongea na Mungu kaniambia nisitoe zawadi, nikimpa huyu itaendesha.
kwamba
Bana, sikiliza nikwambie bana, hayo maneno awaambie huko huko bana.
Yaani hayo maneno hayo awaambie sio watu ambao wenye akili timamu na watu tunaojua, tunaomjua Mungu na tunajua miti iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu ambayo imewaficha watu wengi wasijue siri ya kuzitumia. Sisi tunajua, kwani sisi waganga tumwamini Mungu?
Mungu mnayemwamini ni huyu huyu ambaye katika imani za kidini tunamwamini.
Mungu ni huyu huyu, lakini wapo watu wamenyimwa maarifa, na ndio maana unaambiwa kila mpumbavu atabaki na upumbavu wake. Kwani wangapi wanamtaja Mungu na tunawapa dawa wakifanya hivi yale mafuta yanawadondosha watu? Wangapi tunawatengenezea hayo mafuta? Tunataka tuseme siri za watu bana, tuendelee bwana. Tuendelee na Mungu huyo Mungu. Dini ni biashara saizi imekuwa baba. Kwa hiyo Tiki TV, dini imekuwa biashara. Kwa hiyo hiyo isikuumize kichwa, kwa sababu unaambiwa fata kinachokuhusu. Itabidi ufate kinachokuhusu. Lakini tukisema tuongee, dunia inaweza ikashuka, ardhi ikatetemeka.
Ila sio kwamba dini ni biashara. Kwa mimi ninavyofahamu, pengine ni baadhi ya watu wa kidini wanafanya biashara kupitia hizo dini.
Asilimia kubwa, nisikilize na utanishukuru. Asilimia kubwa watu wanafanya dini ni biashara.
Sio wanafanya biashara kupitia dini.
Wanafanya biashara kupitia dini, si ndio humo humo? Kwani kuna tofauti gani Juma na Abdalla? Si ndio yale yale? Yaani watu wanafanya dini, dini inageuka kuwa biashara. Kwa sababu mimi kiuhalisia, nyinyi wote ni mashahidi. Kuna vitu ambavyo viko sawa kabisa. Tusiongelee maisha ya watu, tuache, maana tutafunguka vitu vizito, lakini sisi tunajua. Mimi mwenyewe nikitaka niwe mchungaji leo naweza. Sinatengeneza mafuta yangu. Unaruka kule. Kwani simple? Simple sana, nikuonyeshe. Nikachukue mafuta yangu bwana.
Tulia kwanza, subiri tumalize, utayaleta.
Nikuonyeshe kidogo.
Unionyeshe vipi? Mimi ndo niruke.
Yaani mimi nayatengeneza hapa hapa, alafu nikifanya hivi unaruka kule mita 100.
Utarusha moja ya wasaidizi wako kayaleta.
Sasa hayo utafanya vitu vile vile. Yaani nitaka nikuonyeshe ili watu waone kwamba ndio wajue sasa hivi dunia tulionayo ni dunia ya akili nyingi. Kila mtu anatafuta fedha kwa njia yake, lakini sio vyema kutumia dini kama mgongo wa kuwatapelia watu.
Kwa kuliweka hilo sawa, lakini sio kila dini au sio watu wote katika dini.
Sio watu wote.
Ni baadhi.
Sio watu wote. Asilimia kubwa.
Sawa. Hapo umezungumzia swala la kurejesha nyota ambayo imeibiwa, iliyochafuliwa
Ndio. Kurejea
au umezungumzia kuzika, kutupa, kuchafua, kuiba, lakini umetuambia namna ya kurekebisha kwenye swala la nyota iliyoibiwa, iliyozikwa, kuchafuliwa au kutupwa.
Njia ziko nyingi sana. Nikufundishe tu hapa hapa. Unachukua tulatula 7, chumvi ya mawe, mdalasini na yale maji yanayotembea. Kama ni ya mto yale yanayokimbia, kama ni ya bahari yale yanayorudi. Unaenda kuogea, unachanganya na maji mengine ndani ya siku 3 saa 7 usiku. Unarudisha vizuri sana. Watu wanashindwa tu kuelewa tiba asili ni kila kitu. Hivi vitu vimeumbwa, vipo. Na ukiona mtu anakataa uchawi hamna, anakataa miti hamna, huyo bado akili hajakomaa, ila ipo siku ataamini vitu vipo.
Tumebezi zaidi na swala la nyota kwa siku ya leo, na umetupa maelezo ambayo yana faida.
Ndio.
Ikiwa mtu mambo yake yanaenda vizuri lakini anaambiwa nyota yake imeibiwa, inakuwaje?
Sasa hapo inategemea umeenda kwa mtaalamu gani, maana asilimia kubwa waganga ni maskini. Ukienda kwa mganga hata kama uko vizuri, ili achukue lako, wewe si umeenda, atakwambia hata kitu cha uongo. Lakini kwa waganga tuliojitosheleza hatuna kikubwa sana, ila tunapenda uaminifu. Mimi ukija ninakwambia tu bana, wewe uko vizuri, lakini fanya hichi fanya hichi ufanikiwe. Mimi watu wengi wanakuja Kilingeni, wengine nawasaidia bure. Sichukui hata 100, nawaambia tu maelekezo, kafanya hivi kafanya hivi na wanafanikiwa.
Na kuna mfano mmoja umeutoa kuhusu Goodluck na watu wengine waliowahi kupewa magari ukamtaja Harmonize. Harmonize naye alipokea gari pale kwa Jodevi.
Kwani Harmonize hajawahi kwenda pale kwa Jodevi?
Kaenda.
Sasa kwa nini yeye nyota isichukuliwe? Goodluck na Harmonize nani ana nyota kubwa na fan base ya kwenye mziki? Au utasema mwingine wao ni watu tofauti wanaimba dini. Kwa hiyo pale alienda yule sio binadamu au sio binadamu? Maneno ya watu au vitu kutofikiria vinaumiza watu wenye akili finyu.
Kwa maana hiyo unataka kutuambia ingekuwa nyota zinaibiwa wangeanza na Harmonize?
Sio Harmonize, sio Harmonize tu. Kwa GeorDavie wanaenda watu kibao, wengine kimya kimya tu. Wasanii wengi hao wanaenda kuomba misaada. Kwani maisha, unajua maisha halisi na maisha ya kujinani na maisha ya kanjanja ni vitu viwili tofauti. Hawa wasanii wengi wana njaa bro. Sio huyo, sio GeorDavie mimi ninavyojua, sio kwamba nampamba. Ana moyo wa kusaidia, ana moyo. Kwa mtumishi ambaye mwenye moyo wa kusaidia, GeorDavie ana moyo. GeorDavie tumchukulie kama Rugumi, ana moyo wa kumsaidia. Shida wa Tanzania, mtu akipewa kitu anakuaga na maswali mengi. Anahisi kila mtu hawezi kumpa kitu bure. Hapana, mtu aliyefanikiwa, aliyejaliwa kukupa ni moyo wake. Kuna matajiri wangapi mbona hawatoi? Lakini wale ni Mwenyezi Mungu tu kwamba anaamua kumpa kila mtu ampendaye. Kwa waondoke na imani ambazo hazina mpango. Kungekuwa na shida au na kitu, mimi ningeongea. Na achana hao kuwaoji au makanjanja. Ukienda huyu anakuambia sijui nyota, ukachukuliwa nini? Hamna kitu kama hicho. Hakuna. Yaani yule ni mastress na alikosa tu washauri wazuri. Amefanya vitu vya ovyo sana. Inatakiwa kaombe samahani.
Na akiomba samahani, pengine swala la nyota yake kuwa sawa na madhabahu anayoamini itakuwa sahihi upande wake kuweza kuitumikia vitatosha, au kuna jambo la ziada anapaswa kulifanya?
Kwani yule nyota, kwani nani kachukua nyota yake yule? Yule ana nyota yake, sema yule kitu kinachotakiwa afanye, sawa, asiwe vuguvugu wala asiwe baridi. Yaani yule aeleweki, yule ni vuguvugu, ndicho kinachomharibia. Watu wakiwaga kuwa moto wanakuwa moto, wakiwa baridi wanakuwa baridi. We mtu mzima, nimeongea kifupi, wenye akili washanielewa. Yule aeleweki, yule ni vuguvugu. Sasa ukiwa vuguvugu watu kukuchezea kawaida tu, si hujasimama kwenye imani timilifu.
Kwa mantiki hiyo nataka kutuambia pengine inawezekana kweli akawa amechezewa, lakini sio na GeorDavie, au unataka kumaanisha kitu gani?
Yule sio kuchezewa. Nisikilize. Wasanii wa Injili, wasanii wote unaojua duniani wanachezeana sana. Yaani kama wewe tuko wote hapa, nikikuona unapaa nataka nikuzime niibuke mimi. Wanachezeana. Wanachezeana bana, dini si kuimba, kuimba si biashara tu bwana. Wanachezeana sana. Kwa yule atafute aliyemchezea, sio GeorDavie wala sio gari. Yaani gari angeenda kumpa hata Doto Magari auze hata milioni 10 akape watoto yatima, kakufanya vitu vya ovyo.
Sawa, swali la mwisho, japokuwa uliniambia tusiongelee mambo ya watu, ila umesema kuna siku uliwahi kufika kwenda kujua kwamba nguvu ni hizo au ni za kwenu. Sitaki kuzungumzia ni wapi, kwa aliyesikiliza maongezi haya kuanzia mwanzo atakuwa anajua. Ulipofika uligundua nini? Ni nguvu zipi?
No comment.
Sawa. Basi mimi nikushukuru.
Asante sana.
Nimeona mengi yakiwa yanaendelea na watu wengi. Kwanza ofisi ndio imehamia huku Tegeta.
Ofisi iko Tegeta, Wazo, sehemu moja wanapaita Container, njia ya Umoja Road. Mbele kidogo kwenye msikiti wa Waturuki kwa mbele. Lakini kule kwangu nadhani wanaonifuatilia wanaona nafanya marekebisho ya kutosha, tena marekebisho makubwa. Kwa hiyo mimi sehemu ninazo nyingi kokote nilipo, hata nikiwa chini ya ndaki, kwa sababu nishatengeneza brand, nishatengeneza uaminifu. Watu ni nyomi. Tukifungua hapa kuna mtiti wa watu balaa. Hapa unavyonioji watu wananisubiri.
Sawa, nikupe muda au nikuache ukaendelee na majukumu mengine. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru na nakutakia kila laheri na ufike mbali. TIK TV iendelee kuhabarisha watu.
Amen.